Nimekusimulia historia nyingi sana, lakini siku ya leo wacha nikusimulie historia nyingine ambayo inawezekana itakukonga nyoyo sana. Nawashukuru sana wote ambao kila siku mnaendelea kutufuatilia, lakini wote ambao mnaendelea kuongezeka katika chaneli yetu kwa kusubscribe, mimi nawashukuru sana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya shukurani pekee. Siku ya leo wacha nikusimulie moja kati ya siri iliyofichuka kuhusu watu ambao walikuwa wanatamba sana ulimwenguni, watu ambao watu wengi waliweza kuwatukana na kuwaita mashetani, ama wenzetu wa Pemba huko wanasema masheitani. Hawa jamaa, moja kati ya historia kubwa walioweza kuibeba ni umaarufu ulimwenguni. Sasa siku ya leo, karibu sana tuweze kufumbua na kufahamu kuhusu Milli Vanilli. Milli Vanilli ilikuwa ni kikundi cha watu wawili ambao ni Fabi Movan na Robert Pilatus, watu ambao walitumika kama wanamuziki kutokea huko nchini Ujerumani. Kundi hili liliweza kuundwa rasmi mwaka 1988 na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Frank Farian, ambaye alitumika kama meneja wao machoni mwa watu wengi sana. Na kweli watu walimpenda, walimuona kwamba huyo ndiye mwamba aliyeweza kuwa manage watu hawa katika kundi hili lililokuwa linafahamika kama Milli Vanilli. Inawezekana una hamu sana ya kutaka kujua mkasa na historia ya watu hawa, historia ambayo hata wewe ni lazima ikukonge nyoyo. Kundi hili ni moja kati ya kundi lililoweza kutamba sana kipindi hicho. Liliweza kutamba na kibao kimoja kilichokuwa kinaitwa Girl You Know It's True. Yaani mwanamke unafahamu kwamba ni ukweli. Humu ndani kuna mambo ya kimahaba sana. Sasa kibao hicho kilichoitambulisha albamu yao iliyokuwa inaitwa All or Nothing, album iliyoweza kufanya vizuri sana sokoni na kuweza kuwapatia mauzo ya nakala mamilioni ya pesa. Baadaye wasanii hawa baada ya kuweza kufanya vizuri sana na dunia ikawafahamu, ikaweza kupelekea washikaji wakachukua tuzo ya Grammy. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1990. Ilikuwa ni katika kipengele cha wasanii wapya wanaochipukia. Sasa moja kwa moja tuende katika mkasa na kitu gani ambacho kiliweza kuwapata watu hawa. Kwa nini tuseme hawa ni watu wa ajabu walioweza kuudanganya ulimwengu, walioweza kuidanganya dunia, hatimaye wakapata pesa kwa njia ya danganya toto. Sasa kutokana na umaarufu walioweza kuupata na kutajirika, ndipo ule msemo unaosema maskini akipata uliambwata uliweza kudhihirika ulimwenguni. Taarifa ilianza kuvuja kuhusiana na kundi hili kufanya udanganyifu katika kazi yao ya muziki. Je, walidanganya nini haswa? Na chanzo cha kuvujishwa kwa taarifa hizo za siri ilikuwa ni mmoja wa memba wa kundi hilo aliweza kuvujisha, ambaye alikuwa anaitwa Robert Pilatus. Siri iliyovuja ni kwamba sauti zote zilizotumika katika albamu yao iliyoweza kubeba nyimbo zao zote ambazo waliuza na kupata umaarufu mkubwa duniani ilikuwa ni udanganyifu, na kwamba sauti zote katika albamu hiyo hazikuwa sauti zao. Sasa ikaweza kupelekea hadi kunyang'anywa tuzo zao zote walizoweza kuzishinda. Hiyo iliweza kupelekea tuzo walizoshinda, tuzo ya Grammy, wakanyang'anywa pia. Kabla ya kunyang'anywa tuzo hizo, waliandaliwa live acapella ili waende jukwaani wakaimbe nyimbo zao bila kuwepo na background ya nyimbo ama kuwepo na beat. Walienda jukwaani, mzee, walitoka kapa. Hawakuweza kuimba kitu chochote kile. Moja kati ya sababu kubwa ni kwamba wazee walikuwa hawajui lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo walikuwa wanadanganya tu. Imagine kama leo hii Diamond nyimbo ambazo anaziimba kwa Kiingereza iwe anadanganya, kwa sababu tunajua si mwamba hajui Kiingereza. Anadanganya, anachukua nyimbo huko, anatuambia nyimbo yake, sisi tunakubali. Kwa hiyo kipindi hicho, kwa sababu teknolojia ilikuwa haijaendelea, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba hao jamaa kitu wanachokifanya ni cha kwao, na kweli wamebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa sana, watu waliweza kuwaamini. Anyway, sasa baada ya hapo kundi lao liliweza kulegalega sana. Baadaye meneja wao pia akatokomea zake huko akawaacha, na hii ikaweza kupelekea Robert kujiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Si unajua stress, unajua mambo hayaendi, kila kitu kimebuma, mambo yamevurugika, yani akili inakuwa inauma, yani unakuwa kama Aristotle tu.
Sasa ilipofika mnamo mwaka 1998 walijipanga tena kurudi upya kwa kuandaa album iliyoitwa Black and in Attack, albamu ambayo haikufanikiwa hata kutoka baada ya mmoja kati ya memba waliokuwa wanaiwakilisha kundi hilo kuweza kufariki, na hii ilikuwa ni kifo cha Robert Pilatus ambaye alikutwa amejifia zake, na maelezo yaliyotolewa ni kwamba alitumia madawa kupitiliza. Hiyo album ilibidi kufutwa kabisa na isiweze kutolewa. Pia inasemekana kuwa Robert alichanganyiwa sumu kwenye madawa hayo ili aweze kufariki, na wengi wanasema aliyemchanganyia sumu ni huyo meneja wake aliyekuwa meneja wa zamani, na mpaka kipindi ambacho anafariki meneja wake alikuwa ni meneja wake huyo. Wengi walisema inawezekana walimchanganyia sumu na kuweza kumuua kwa sababu lengo ilikuwa ni kumwangamiza, maana aliendelea kuvujisha mengi kuhusiana na wao. Ebana, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeweza kukusimulia moja kati ya siri ya kipekee iliyofichuka kuhusu Milli Vanilli, watu waliotamba sana kipindi hicho kwa udanganyifu wakaweza kuidanganya dunia. Waliweza kumdanganya kila mtu aliyependa muziki. Watu wengi waliamini kwamba hao jamaa ndio wanaoimba, na kweli wana sauti nzuri, kumbe jinga jinga janja janja tu waliweza kutushika masikio hakika. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.